Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kupotea kwa muda mrefu, hatimaye siku ya leo Uhuru Kenyatta ameweza kuonekana hadharani, na ambapo leo ameweza kuhudhuria misa ya kutoa shukrani kwa askofu mpya wa jimbo la Meru, namzungumzia Jackson Murugara ambaye aliweza kuteuliwa kama askofu wa kanisa Katoliki katika jimbo la Meru. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuhudhuria misa ya shukrani siku ya leo katika kaunti ya Meru, ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa ameandamana na viongozi mbalimbali akiwemo aliyekuwa gavana wa Meru, namzungumzia Mheshimiwa Peter Munya, miongoni mwa viongozi wengine. Na ziara ya Uhuru Kenyatta inajiri eneo la Meru wakati ambapo Rais William Ruto anapanga ziara yake ya kuweza kutembea eneo la Mlima Kenya kuweza kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Ikumbuke kwamba Uhuru Kenyatta ni mojawapo ya viongozi ambao wamepotea kwa muda mrefu, lakini siku ya leo ni kwamba Uhuru Kenyatta amekuwa kaunti ya Meru ambapo ameweza kutangamana na viongozi mbalimbali, na ni taarifa ambazo tunafuatilia kwa ukaribu sana mtazamaji, tuhakikishe kwamba tunafahamu Uhuru Kenyatta aliweza kuzungumza mambo yapi, ambapo unajua vizuri kwamba ni vigumu sana kwa Uhuru Kenyatta kuweza kuzungumza masuala ya siasa, ambapo yeye ameweza kujitenga na siasa za hapa nchini Kenya. Mtazamaji, la msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Lakini maoni yako kwa Uhuru Kenyatta kuweza kutembelea kaunti ya Meru inamaanisha nini? Ambapo Uhuru amekaa sana kwa muda mrefu bila kuweza kutembea eneo la Meru, lakini ni maajabu sana kwamba baada tu ya Kawira Mwangaza kuweza kuondolewa kama gavana, tunaona kwamba Uhuru Kenyatta ameanza kuzuru eneo la Meru.